Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qur'ani. Ramadhani mwezi mwema, Waislamu tufungeni.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya imamul mursalin Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wasallam. Karibuni tena katika mwendelezo wa mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo tumekuwa tukivifanya kuhusiana na afya ya mfungaji. Leo naomba tuzungumzie vitu ambavyo pengine si vizuri kuvifanya au kuvitumia, ambavyo pengine havina faida kubwa sana katika mwili wako na ina madhara makubwa sana. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, umejizuia kuanzia asubuhi wa mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka jioni. Na kipindi hiki kuna watu ambao wapo aina tofauti tofauti. Kuna watu ambao ni wavutaji wa sigara, kuna watu ambao ni walevi, lakini kwa maana wanaokunywa pombe, lakini kuna watu ambao wanapenda sana kutumia soda. Kuna watu ambao nikizungumzia mtu wa kwanza kabisa ambao leo itakuwa ndio topic yangu, watu ambao ni wavutaji wa sigara. Wavutaji wa sigara mwezi wa Ramadhani wanaweza kujizuia kuanzia asubuhi mpaka jioni bila kuvuta sigara. Lakini bahati mbaya ikifika tu baada ya maghrib, yani ikishaadhiniwa tu, yani mtu cha kwanza kwenda kufanya anaenda kuvuta sigara. Kitu ambacho kama umeweza kujizuia kwa masaa 12, maana yake ungeweza pia kujizuia hata baada ya hapo. Yaani kwa maana kwamba ukatulia kidogo, ukapata iftari ambayo tumezungumzia awali, alafu baada ya hapo, baada ya iftari hiyo ukaja kuvuta hiyo sigara yako ambayo unaitaka. Kwa hiyo haipendezi wala haifurahishi wala haishauriwi kufuturu kwa kutumia kwamba iftari ya kwanza kuwa ni sigara, kwa sababu kwanza sigara ina madhara mengi sana. Sigara ni kitu ambacho watu hawakipigii sana kelele, lakini kina madhara mengi sana katika mwili wa binadamu. Sigara inasababisha kansa za aina mbalimbali. Kwa mfano, watu ambao wanaopata kansa za koo wengi ni wavutaji wa sigara. Yaani wavutaji wa sigara una asilimia nyingi sana za kusababisha watu wakapata kansa za koo, watu wanaopata kansa za utumbo, watu wanapata kansa za ngozi, watu wanapata kansa za kila aina. Yaani kansa nyingi ambazo unazijua zinazomtokea binadamu nyingi zinaweza kusababishwa na sigara. Kwa hiyo sigara sio kitu kizuri. Sigara ina madhara makubwa kuliko faida yake. Kwa wakati mwingine ni bora tukapata fatwa ya mashehe wale ambao wanaosema sigara ni haramu. Hata mimi nakubaliana nayo kwa sababu inaleta madhara makubwa sana katika mwili wa binadamu kuliko faida zake. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani unaweza ukatumika kama sehemu ya kianzio cha watu kuacha kuvuta sigara. Kama umeweza kujizuia mchana wa mwezi wa Ramadhani kwa muda wa siku 30 au siku 29, maana yake ni kwamba hata baada ya Ramadhani unaweza ukaanza kupunguza uvutaji wa sigara. Unaweza ukaamua kuacha kuvuta sigara. Lakini tunaelewa tu kwamba mtu ambaye ni mtumiaji wa sigara kwa muda mrefu anakuwa anapata tabu sana katika kuacha sigara. Kwa hiyo unachokifanya mwezi wa Ramadhani inaweza kuwa ni stepping stone yako ya kuanza kuacha kuvuta sigara. Si kwamba unaweza ukaacha moja kwa moja, lakini inaweza kuwa ni step ya kwanza ya kuelekea katika kuacha kuvuta sigara. Kwa hiyo nikushauri na nikuombe ewe mtazamaji wangu, mwezi wa Ramadhani umekuja kuja kutibu shida yako ya kuvuta sigara. Embu acha kuvuta sigara, kwa sababu sigara haina faida na wewe, bali sigara ina madhara mengi katika mwili wako kuliko faida zozote zile. Naomba leo kesho tukutane tuzungumzie jambo lingine kuhusiana na faida ambazo unazipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika swala zima la afya yako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qur'ani. Ramadhani mwezi